Mtazamaji wa Kilifi News Online TV, leo nilibahatika kujiunga na vijana wa Watamu ambao wanajiita maarufu kwamba Kilifi Youth on the Move, na kuna kazi moja bomba ambayo tunaifanya maeneo haya ya Bofu, ni iko katika Kilifi County, wadi ya Adu ward. Kuna misaada ambayo inaenda ikifanyika siku baada ya nyingine, ambapo vijana hawa kutoka Watamu wamejitolea ili wapeane misaada. Unajua Kilifi County ndio county ambayo iko na umaskini wingi sana, hasa kuna hizi sehemu ambazo hazijafikiwa na wanasiasa, lakini tumekuja huku ili tunataka kujua ili tuweze kujua jinsi tutakavyowasaidia, na pia kama kungetoka ufadhili wengine vile wafadhili ambao basi kupitia hawa vijana wa Kilifi News Online TV tutapata kujua. Lakini hii ni ama kwanza, naomba uambatane nami ninapokuonyesha jinsi mambo yalivyo, kwa sababu wanasema maskini atabaki kuwa maskini na tajiri ataendelea kuongeza pesa. Basi hata kama maskini pia wewe ni Mkenya, je, ni njia gani ama namna gani ambayo utaweza kusaidika? Njoo nami. Mtazamaji, nilikwambia nitakupeleka na tutaongea na baadhi ya watu hapa ikiwemo mwenyekiti wa kundi la vijana la kutoka Watamu, KYOM almaarufu Kilifi Youth on the Move kama sijakosea. Labda atajitambulisha alafu atatuambia mawili matatu. Habari yako?
Salama sana.
Labda utuambie mawili kuhusu matatu kuhusu mradi huu ambao mmeuanzisha.
Kwanza nijitambulishe tu, naitwa Emmanuel Gona na mimi ni mwenyekiti wa kundi zima la Kilifi Youth on the Move almaarufu kama KYOM. So kundi hili limeanzishwa na vijana na tunapania sana sana kuhakikisha maisha ya jamii nzima imebadilika, lakini hususan kwa vijana. Na siku hii ya leo tumeweza kutembelea maeneo fulani ya wadi ya Adu kule Magarini sub county. So tumetembelea huku kwa sababu tumekuwa tukisikia watu wamekuwa wakiteseka na baa la njaa, na tukaamua tufike ili tujionee wenyewe. Na kama mnavyoona hapa kwenye tuko ni mahali ambapo inasemekana kulikuwa kuna maji. Hii sehemu yote ilikuwa ni maji, lakini kufikia sasa maji haya yameisha, ni jua, yamekauka. Na pia tunafahamishwa kwamba wanyama sana sana ndovu wamekuwa wakitumia maji haya pamoja na binadamu pia wanatumia maji hayo hayo. Kwa hiyo tukaona ni vyema tufike hapa ili tukaweze kuona vile tunavyoweza kusaidiana na jamii nzima ya upande huu ili kwamba maisha yakaweze kubadilika. Kwa hiyo nafikiria kwa sasa naweza sema hilo ndo la msingi ambalo tunalifanya kwa sasa.
Labda mlipoanzisha huu mradi lazima kuwe kuna changamoto ambazo mlizipitia. Hizo changamoto labda ni gani mfano?
Changamoto ni nyingi, wakati mwingi tungependelea sana wakati tunafika kama huku tuweze kupata misaada kutoka kwa watu mbalimbali ili kwamba tukaweze kusaidia jamii hizi, lakini kufikia sasa ni kama milango imefungwa ama haijafunguka. So vijana wenyewe ndio wameweza kujitolea pale walipoweza ili kuweza kubeba kile chenye wamebeba. Wameweza kuleta nguo ambazo wataweza kuzigawa kwa wanajamii na chakula kidogo ambacho pia wataweza kukigawa wakati wanapoingia huko katika vijiji.
Okay, na je, kumeshawahi toka wafadhili wote ama mtu alivyoona mmeanzisha chama hiki cha kusaidia jamii kama hii hivi ambavyo mmefanya siku ya leo, labda kuna mtu ameshamshika mkono ama kuna mtu ambaye amejitolea akawa nanyi bega kwa bega?
Kwa sasa tuseme mtu ambaye amekuwa akitusaidia kwa karibu zaidi ni msimamizi mkuu wa chama chenyewe anaitwa Bwana Silas.
Naam. Mtazamaji, hili ndilo ziwa ambalo wanakijiji hapa wanatumia kuchota maji ya kupika, kuchota maji ya kunywa. Na kumbuka hili ziwa lilikuwa kubwa tu, na ukiangalia kama mwelekezaji wangu wa kamera atanipeleka upande huu wa pili, ziwa lilikuwa limeanzia mbali kule, lakini unakuta maji yote yamekauka na imesalia upande huu peke yake. Na upande huu ndipo ambao wanyamapori wengine huwa wanatoka msituni, porini, wanakuja kunywa maji. Sasa jiulize ikiwa kijiji hiki kinachanganya maji ya kutumia na ya kunywa na wanyamapori, je, jiulize kama afya yao inakuwa ni nzuri ama inakuwa ni mbaya. Nitakuwa na watu kadha wa kadha ni wa eneo hili ni kuwahoji ili nikujulishe kipi haswa huwa kinafanyika katika eneo hili la Bofu, kaunti ya Kilifi.